Na Ben Katana.
Yes.
Tupeni kidogo uhondo, burudani, tuwachangamshe mashabiki wetu, tuwakaribishe katika taarifa za KTN leo weekend. Naam, so Dr. Tim na Ben, haya muziki huo wa ala unaitwaje?
Huu ni instrumental, yani mziki wa vyombo tu, yani huimbi, yani ni vyombo tu ndo vinaimba.
Aha. Naam. Una jina pengine?
Inaitwa Onward, yani kwenda mbele, kusonga mbele.
Ah, kwenda mbele. Bila shaka mtazamaji, basi ndio mada tunazungumzia hii leo, kwenda mbele, na studioni niko naye Bi Tinah Koroso, mtangazaji maarufu wa Radio Maisha. Kipindi chako chaitwaje bibi?
Maisha Jioni.
Aha, nampendeza kweli kweli.
Asante.
Ah.
Unajua mwanamke lazima kuji update, unaji upgrade, kujikaza kaza.
Kujikaza kaza, kujiamini. Na safari huyu ulizungumza mwaka jana Tina, kwa tunazungumzia masuala ya ndoa, tukizungumzia masuala yako, uliolewa ukawa mmoja wa waathiriwa wa kwa lugha ya Kimombo domestic violence. Uko na watoto wako, jambo lilofanya mpaka ikabidi utoke katika ndoa ile na ukaacha watoto wako kule, kujiokoa wewe ili uwe hai uweze kuwaona wakiwa watu wazima, pengine siku moja Mungu akipenda.
Ndio. Ndio.
Naam, imekuwa miaka mingapi kutoka tukio hilo lipitiwa?
Imekuwa miaka 4 plus. Miaka migumu, migumu sana.
Naam.
Yaani ile kwamba ni kama mtu unaanza kujidiscover, unaanza kujitambua upya, una mizigo ambayo umeibeba begani na unajaribu kuishusha ili uweze kuangalia sasa hii dunia inalipi tena la kunipa.
Naam. Naam.
Na ni kipindi ambacho pia unapaswa, kuna mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika akili, mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika mawazo yako, moyo wako, maisha yako.
Naam.
Unajaribu kuangalia nyuma.
Naam.
Wanawake mara nyingi tuna ile kawaida tunataka kujiuliza, je, ilikuwa ni kosa langu? Kuna mahali nilikosea?
Na kabla hatujafika huko, je, ilikuwa ni kosa langu? Turudi nyuma katika maisha yako ya usichana, ulipokuwa ukikua, ukuwa mdogo na wazazi wako na familia. Wewe ni Mkenya kwanza?
Tina ni Mtanzania.
Ehe.
Tina ni Mtanzania, lakini nimelelewa Botswana kwa, I mean, almost maisha yangu yote.
Naam. Botswana. Katika ile hali yako ya kukua, ulipozaliwa, umepitia mitihani gani?
Mingi sana.
Mingi sana. Patia kisa kimoja ambacho pengine kuna wengine ule sitaki kuzungumza mimi maana siwezi kukieleza vizuri, wewe mwenyewe.
Mingi sana.
Kuna masaibu kadha kadha. Kwa mfano uliniarifu siku moja. Unajua mimi na Tinah tuko karibu sana, kuna mambo yetu tuzungumza. Natumai nikitoka hapa hata nifinya. Kwa sababu kumwaga baadhi ya mtama.
Ui.
Kuna baadhi ya mitihani, kwa mfano ambayo umeweza kupitia swala kwa mfano kama la ubakaji ulipokuwa mchanga mdogo.
Ni tukio ambalo lilitokea nikiwa na miaka 4 na ni jambo ambalo sipendi sana kuongelea, lakini ni kitu ambacho kinakuwa kinanifanya kuwa karibu sana na watoto, kuangalia vile ambavyo wanatunzwa na wazazi kuwa waangalifu.
Naam. Kulizungumzia. Naam. Naam.
Unajua kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika maisha ya watoto wetu na hatujui.
Naam.
Na ni kitu ambacho kilitokea na mtu ambaye alinifanyia akanitishia maisha kwamba ukifungua mdomo kusema kitu fulani kitakutokea.
Naam. Naam. Alikuwa ni mtu wa familia amani.
Alikuwa ni mtu wa karibu sana.
Aha. Sasa ni funzo kwa wazazi sisi ambao watu wa familia tunawaleta karibu sana.
Sana. Kabisa.
Tukisema hawezi kudhuru watoto wetu.
Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani ni kitu ambacho kila mzazi anapaswa kufungua macho, kwa sababu dalili zinakuwepo.
Naam.
Mara nyingi matukio yote yakimtokea mtoto, hata sisi watu wazima tunakuwa, kuna kitu kinakuwa kinabadilika.
Naam. Naam.
Kama mtoto alikuwa confident, mwazi, anakukimbilia akikuona, anakukumbatia, mama umekuja, lakini ghafla akikuona anakuwa shy, anajificha.
Naam.
Ukimwambia ongelee kitu anakuwa si mwepesi kuongea maoni yake, sio kama zamani.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaviepuka, vitu ambavyo unaweza ukaviona, ni vitu ambavyo unaweza ukasaidia, kwa sababu kwa upande wangu ilibidi nikae miaka kadhaa mpaka nimefika utu uzima ndio niweze kupata msaada ya na niweze kukaa na wazee wangu.
Naam. Ndio umeweza kulizungumzia. Naam.
Nakumbuka siku nimekuja kutoka shule, nilikuwa nasoma Africa Kusini, nikaita wazee wangu kwa counselor wangu aliniambia you have to, lazima uweze kukaa na wazazi wako waelezee.
Naam.
Nikaita baba na mamangu, nikawakalisha chini. Nakumbuka babangu alilia kama mtoto.
Naam.
And
Hawakuona, hawakujua.
no.
Kulikuwa kuna mabadiliko pengine ya tabia, ya desturi zako zile ulipokuwa mdogo baada ya tukio hilo. Did it affect you?
Sana. Kwa sababu nilikuwa ni mtoto ambaye ni mchangamfu, nilikuwa napenda sana kuimba.
Naam.
Nyumbani mimi ndo nilikuwa nawekwa mezani, napigiwa makofi na dance. Then ghafla nimekuwa yule mtoto wa kujifungia ndani. Yani napenda kuwa mwenyewe.
Mwenyewe.
Sipendi kukaa na wengine, sipendi kuongea na wengine. Nataka tu nikae mwenyewe. So yani kwa upande wangu mimi ni kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinamtokea binadamu katika maisha lazima uangalie where else, what else.
Naam.
Unaangalia mbele sasa. Ukai tena kwamba we ni victim, oh nioneni huruma. No, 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 no. Unaangalia unasaidiaje wenzako na we unajiinuaje kutoka pale.
Lakini katika kuangalia mbele Tinah, ujue ni vigumu kumwona jamaa kila siku yule alinitendea unyama ule, anakuja nyumbani anakunywa chai hapa, yacheka na babako na mamako, kambe hakuna kitu kilichotokea. Lakini jicho kuangalia, na watu wanasema tabia ya mtu haibadiliki, anatembea nayo.
Kweli, kweli.
Umefika miaka 16, 17, jamaa bado yuko huko mitaani mitaani, yapitia nyumbani akinywa chai.
Kweli.
Sasa kuona kuangalia mbele, tuelimishe tuweze kuelewa. Unafunga macho unasema huyu jamaa hayupo.
No, unajua ni ngumu, ni ngumu.
What happens? How do you really get to overcome all that, that person being there every day?
Unajua ni ngumu Mwanaisha, kwa sababu gani? Kama ni mtu ambaye bahati nzuri kwangu mimi tulihama na family, tulihamia nchi nyingine.
No.
Kwa hiyo sikuwa tena, yani sikuwa na ile kumuona tena mara kwa mara.
No.
So nilikuwa na ile najaribu kwamba unajaribu kuibury, lakini ile kuwa comfortable na wanaume ucheke nao, iwe ni kaka zako iwe ni nani, inakuwa ni ngumu kwa sababu una feel kama hauko safe, unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo ile kitu kwamba yani tunasema kwamba mtu anakuwa anaiba your innocence. You are no longer innocent.
Yes.
Unakuwa ni victim na anarob ile purity ya wewe kuweza ku approach wanaume au mwanamme, any male figure vizuri.
No.
Unaona, sawa sawa na mtoto wa kike, wa kiume kumradhi, akiwa amefanyiwa kitendo chochote kile na mwanamke, anakuwa ana view yake na wanawake inakuwa ni tofauti.
Tofauti. So tukio liliathiri, pengine lilichangia katika maisha yako ya ndoa katika siku, athari zake?
No, siwezi kusema ilichangia kwa sababu nilipata msaada na believe kwamba Christian counseling, kwa sababu mimi ni Mkristo na nimesomea counseling, lakini kabla sijapatiwa, yani kwamba okay, now you are certified counselor, ilibidi na mimi nipitie counseling kutokana na yale ambayo nilipitia katika maisha yangu.
Naam. Naam. Naam.
So naamini kwamba nilivyoingia katika ndoa yangu, no, nilikuwa Tinah.
Umepona, umekuwa Tinah.
Nilikuwa Tinah, najiamini, nilikuwa na, in fact nilikuwa babangu katika watoto wake wote alikuwa haya, yani Tinah aolewe never.
Ehe.
Wadogo zangu wote walianza.
Je, umeweza kumsamehe yule jamaa aliyekutendea unyama huu? And is it easy to forgive?
Baada ya tukio kama hilo?
Unajua sisi ni binadamu. Hakuna kitu kigumu kama kumsamehe mtu ambaye amekutendea kitendo cha unyama.
Naam.
Na ndio maana nataka niseme hivi kwamba kwa upande wangu Mungu ndio alinisaidia na ugumu wote ambao nilikuwa nimepitia. Ndio alinisaidia kuweza kusema na kutamka kwa moyo wangu kwamba nimekusamehe.
Naam.
Nimekusamehe yote ambayo umenitendea. Mimi na wewe ni ndugu. Jamani, mume ambaye umezaa naye watoto, hata kama mmeachana, huyo ni ndugu yako mpaka mnazikana.
Naam.
Kwa sababu kila ukiangalia watoto wako unamuona. Utamchukiaje mtu ambaye ni baba wa watoto wako?
Naam.
Utamuombeaje mabaya mtu ambaye amekufanya wewe uwe mama? Utamuombeaje mabaya mwanamume ambaye he made you a woman, alifanya kwamba na wewe uonekane you are worthy to be a wife? Unamchukiaje? Kila mtu ana kasoro zake. Na sikatai Mwanaisha kwamba in as much as alikuwa na upungufu mkubwa zaidi, labda na mimi nilikuwa na upungufu.
Na kasoro. Katika masuala ya domestic violence, kupigwa, kufanyaje, kutishiwa maisha.
Exactly. Mimi nasema hivi, mwanamume yoyote ambaye anampiga mwanamke si mwanamume.
Naam. Naam.
Bado ni mtoto na anahitaji wanaume wamsaidie ili aweze kuwa mwanamume.
Naam.
Because a real man anajua vile Mungu amemuumba na vile mwanamke alivyoumbwa. Utainuaje mkono umpige mama wa watoto wako?
Naam.
Mwanamke ambaye amekubebea watoto wawili, mimba miwili, 9 months plus 9, unampigaje?
Naam.
Unampigaje ngumi? How do you do that?
Na mtazamaji, tunazungumza na Tinah Koroso, mtangazaji maarufu wa Radio Maisha. Amesikia kisa chake, maisha yake kila siku akinisimulia ni kana kwamba namwambia andika kitabu ili wengine wasome waweze kujifunza. Tunapata burudani kidogo, tuje tuzungumzie masuala ya mapenzi na next chapter, maisha ya baadaye ya Tinah. Ametoka mbali, amepitia mengi, lakini je, yale aliyopitia yamemfundisha nini? Yale aliyopitia yamembadilisha kama Tinah Koroso, na yale aliyopitia wewe kama mtazamaji, mtazamaji pale nyumbani, unaweza kujifunza nini kutokana na kisa cha Tinah Koroso? Tim, tupe kibao tafadhali.
When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else. He to the wall, what a good thing is found. If she's bad, can never see. She can do no wrong. Turn back on his best friend to treat her down. When a man loves a woman, deep down in his soul, she can bring in such misery. When a man loves a woman, I give you everything I got, trying to hold on to your precious love. Baby, please don't treat me down. When a man loves a woman, deep down in his soul, she can bring in such misery.
Asante sana Tim. Kibao hicho, mashairi mazito Tinah.
Sana. When a man loves a woman, do they know how to love?
Kabisa. I don't know. By the swali zuri. Je, wanaume wanajua kupenda?
Je, wanaume wanajua kupenda?
Bale mitihani yote umepitia Tinah, bila shaka hilo swali unajiuliza kila siku. Je, wanaume wanajua kupenda? Kwa maoni yako, wanaume wanajua kupenda kweli?
Wanasema once bitten, twice shy.
Naam.
Wanasema ukiwa umeng'atwa na nyoka ukipita kwenye kichaka ukisikia nyasi zinafanya chaka chaka, unaogopa kwa sababu unafikiria kwamba nyoka huyo tena anataka kukung'ata.
Naam. Mwenyewe ni mrembo Tinah, personality yako kubwa. Mwenyewe ukitembea mwanamke body body. Unajua kuna wengi. Umepewa umbo zuri, sura nzuri, roho safi. Najua kuna wengi pale nje wakikuona ukitabasamu vile wanakufuata, wanataka mapenzi na wewe, wanataka uhusiano na wewe.
Asante.
Katika ile uliyopitia, je, roho yako iko na nafasi ya kumkaribisha mtu ndani akupende na uweze kumpenda?
Mimi nasema hivi, nimepata chance nyingine ya kujipenda.
Nimepata chance nyingine ya kujitambua kwa sababu nimekuja kuelewa kwamba ndoa sio wewe unatafuta mtu ili aweze kukukamilisha.
Naam. Naam.
Hapana. Hilo ni kosa ambalo wanandoa wengi, watu wengi wanakuwa wanafanya.
Fanya.
Ndoa ni wewe unatafuta partner, rafiki, mtu mnako lakini kujikamilisha, for you to be complete, uhitaji binadamu mwenzako kwa sababu yeye mwenyewe hayuko complete.
Complement each other. Naam.
Kwa binadamu kuwa complete unahitaji Mungu kwa sababu yeye ndio anayetu complete sisi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekuja kukigundua hata sasa hivi jinsi ninavyoishi maisha yangu, si kwamba niko na mwanamume ambaye nikitoka kazini namkimbilia, nikifika namwambia oh baby, siku yangu ilikuwa ni mbaya. No. Nikifika nyumbani hakuna hata paka, nakutana labda na mbu wili watatu hivi
Naam. Na pia kuna neti, kwa hivyo kaa mbali na mimi.
wananiambia Tinah, tunakusubiria kukung'ata usiku wa leo.
Naam.
But I am fine. Nina amani na nahisi nimekamilika, nahisi kwamba nina kila kitu ambacho ninakihitaji.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo yule mwanamume ambaye Mungu ataniletea katika maisha yangu, kwa sababu naamini ni mapenzi ya Mungu, awe ni mwanamume ambaye atakuja kuongeza juu ya kile ambacho tayari mimi ninacho.
Naam. Naam. Si kuja kupunguza ama kugawa.
No, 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 no. Au sio kwamba ninamsubiri ajaze, no. Mimi Mungu ameshanikamilisha.
Naam. Kwa hiyo wana wengi makosa tunafanya.
Ameshanikamilisha kwa kila njia.
Una mrembo, unajipenda, mapenzi unayo, lakini unaona hayakutoshi.
Unaenda kutafuta.
Unaenda kutafuta ama unataka mtu akupende.
Unaenda kutafuta, unamwambia hujanipigia simu, hujafanya nini siku nzima, mama huna kazi. Huyu mwanamume kwani yeye ni kwamba hana kazi nyingine ya kufanya, wewe umekaa unataka utumiwe message? No.
Maua huleti.
Unasema mimi na maisha yangu, awe na maisha yake, tuna maisha yetu.
Naam. Naam.
That way kila mmoja ana amani. Lakini kwamba kuna mmoja ambaye sasa yeye ndo amekuwa kama nini, wale ile mdudu gani yule ananyonya damu yule, kupe.
Kupe.
Wewe umetaka tu, unataka kumganda tu mwenzako, ufyonze tu.
Afyonza tu. Mpaka safari ya mwisho kichinjioni ndio mnaagana.
Hakuna kitu kama hicho.
Mmoja ankufa na mwingine tumbo limekuwa kubwa.
Hakuna kitu kama hicho. The only way unaweza ukapata amani katika maisha yako, the only way ambapo unaweza ukakamilika kama binadamu, kama mwanamume, kama mwanamke, ni Mungu. That is the only way.
Na kuna masuala ya watoto. Unajua kuna mimi na watoto wangu kwanza. Nikiketi siku mbili siwaoni naingia wasiwasi, unyonge. Wewe hauko na watoto wako, unaona pengine mara moja pengine kwa mwaka. Katika siku za usoni hilo pengo hilo, maana ni pengo haliwezi kuzibika, lakini utafanyaje? Umepanga nini kuhakikisha kwamba unajaribu angalau kuwakaribia watoto wako?
Ay. Mwanaisha, tukiwa tunaongea kuhusu watoto ni kama kidonda.
Naam.
Ni kidonda kikubwa sana kwangu. Na ni kitu ambacho kila siku nikiamka namwambia Mungu, nipe nguvu.
Naam.
Nipe nguvu. Nipe nguvu niweze kuendelea kufanya yale ambayo ninayafanya, kwa sababu ni mambo mengi ambayo ninakosa katika maisha ya watoto wangu.
Naam.
Na I believe kwamba mama ndio ni kama yule mtengenezaji viungu, ndio pota ambaye anafanya kazi kubwa ya kumold mtoto mpaka anakuja kuwa mpaka pale anapofikia.
Naam.
So kwa upande wangu siwezi kusema kwamba kwa nguvu yangu mimi naweza nikasema kesho nitakuwa nao au kesho kutwa.
Naam.
I wish hata ingekuwa sasa hivi niweze kuwa na wanangu, but I still have hope.
Naam.
Na kile kidogo ambacho Mungu ananipa, zile siku chache ambazo nazipata kuweza kukaa nao, kuwakumbatia, kuwaogesha, kucheza nao, kugombana nao, unaona?
Naam.
Namshukuru Mungu, namwambia Mungu asante kwa siku mbili, siku tatu, wiki ambayo umenipa, asante.
Naam.
Najua kwamba wewe ndio naye mwenye mipangilio yote. Unajua kwa nini hiki kimetokea leo, unajua kwa nini hawako katika maisha yangu leo, lakini I know na moyo wangu wote kwamba iko siku nitakuwa ninaamka asubuhi nasikia sauti za wanangu wakipiga kelele mama.
Aha.
Nitakuwa ninalala usiku nimewabusu nikiwaambia good night, niwaombee kwamba Mungu awalinde.
Naam. Naam.
I know that day will come. Yeah.
Kumalizia, maana msimamizi wangu Joan ananiambia niko na dakika nafikiri 1.5. Tinah, mwaka 2015 tutarajie nini kutoka kwako?
Yes.
Ama umeamua mwaka huu nitafanya nini na nini Mwenyezi Mungu akinipa uwezo?
Mwanaisha, 2015 ni mwaka ambao kama kuna watu wanakumbuka Tinah Koroso ambaye alikuwa Tusker Project Fame ya kwanza kabisa.
Naam. Anza.
Kama kuna watu ambao wanamkumbuka huyo Tinah, 20, of course.
Ulikuwa mwanamuziki?
2015 ni mwaka ambao Tinah anakuja kudondosha album yake ya mziki, like On Your Face. Nimesema kwamba it doesn't matter.
Naam. Naam.
Kile ambacho nimekipitia nitakiandika.
Naam.
Kile ambacho kimenifanya nilie nitakiandika, ili mwanamke mwingine ambaye analia, ambaye amechanganyikiwa, aweze kusikiliza nyimbo zangu aseme, you know what, there is hope.
Kiandika. Naam.
So 2015, Tinah is getting into music confidently, na yoyote ile ambaye ana objection, keep it to yourself.
Naam. Aha. Aha. Wengine hawaamini kama unaweza kuimba. Kumalizia, mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza na rudi na taarifa za KTN. Tupe chorus tu kidogo asikie sauti ipo. Wewe tumekuzoea kama mtangazaji wa redio.
I know, najua.
Umenishtua, tuweza kuimba. Haya, kamera yako hii hapa. Inaitwa Jib Jib.
Oh my goodness.
Chorus ya nyimbo yoyote.
Okay, hii nyimbo naipenda kwa sababu nilipata chance ya kuweza kuimba mbele ya mwanamuziki ambaye tunamwenzi, Miriam Makeba, the late Miriam Makeba, ni role model wangu, na ni nyimbo kutoka kwetu East Africa.
Naam. Naam. Naam.
Na aliimba hivi: Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Asante bibi, nakutakia kila laheri na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu.
Amin.
Umetoka mbali, lakini kule tunakokwenda ni karibu zaidi na ni kuzuri zaidi.
Sana. Na ni kuzuri zaidi.
Kila laheri.
Asante sana.
Mtazamaji, Tinah Koroso na stori yake hiyo, asante sana kushare na sisi, na natumai wanawake pale nje wameweza kujifunza na umepatia hope kwamba wataweza kusonga mbele
Asante, asante. I hope so. I hope. Nasema kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. All things are possible.
akiwezekani. Na mtazamaji, nakamilisha sehemu ya kwanza, narudi kwa muda usio mrefu. Tim na Ben Jazz watakuwa hapa katika sehemu yetu ya Kenya Hadithi. Vile vile pia wao kuna mafunzo nataka kunifundisha hapa leo ya kimuziki. Usende mbali, endelea kwa nasi.